Benki ya CRDB imeendelea kuimarisha afya za wafanyakazi wake,kuboresha mahusiano kati ya wafanyakazi pamoja na kuongeza ufanisi wa utendaji kazi kupitia michezo. Benki hiyo imeanzisha mashindano ya mpira wa miguu inayojulikana kama CRDB Super Cup kwa wafanyakazi wake kwa lengo la kuimarisha afya na kuongeza ufanisi kazini. Akiwa katika fainali ya CRDB Super Cup, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Abdimajid Nsekela anawataka washiriki kutumia mashindano hayo kama chachu katika utendaji wao wa kazi.
Leo ni fainali, nani yuko tayari kushinda? Inaonekana wenzetu hawa mmeshindwa kunyosha mikono, mna wasiwasi. Mgeni wetu rasmi, nichukue fursa hii kushukuru sana kwa kuja kutuunga mkono siku ya leo. Management nzima nadhani protocol imeshazingatiwa, wachezaji wa pande zote mbili kwa maana ya football na netball, naomba nichukue kwa kuwapongeza sana. Nawapongeza kwa sababu mmepiga hatua ndefu mpaka kufika siku ya leo. Lakini tumie fursa hii kuwapongeza timu zingine ambazo zilishiriki na hazikufika fainali. Michezo hii kwetu ni moja ya nguzo muhimu ya kujenga benki yetu iliyo imara. Benki yetu inatambua, inazingatia na inajua umuhimu wa michezo. Kwanza kuleta umoja kama hivi tulivyokutana, lakini kuwajengea afya na kuleta burudani. Maana unajua mnafanya kazi nzuri sana, na baada ya kazi mnabidi muwe na sehemu ya michezo, ni mojawapo ya kujenga afya zenu. Lakini tunafahamu, nimpongeze mkurugenzi wetu wa rasilimali watu, amekuwa na programu mbalimbali, na hii ni programu moja hapa imeanza muda na imeshakuwa kubwa, imeshakuwa kubwa. Nawapongeza sana. Leo ni fainali, tunajua mnataka kushinda wote, lakini kama mshinda we mmoja kati yenu, kuna mmoja atakuwa mshindi. Michezo nimesema ni furaha na burudani. Chezeni kama wamoja, japo kwa kushindana kwa tekniki, sio kwa kuumizana, kwa sababu bado mnahitajika nguvu zetu kuzitumia zaidi katika mambo mengine. Nimeona kuna watu wa Albaraka hapa wamesoma dua sana, lakini nimeona timu nyingine mnayocheza nayo kidogo, nimeona wako vizuri vile vile. Mjiandae. Kusoma dua ni moja, lakini tekniki uwanjani inatakiwa. Kwa dada zangu, kwa maana ya Queens, ulipo tupo Queens na Imbeju, nawapongeza sana, najua wote mtashinda. Basi niwatakie kila heri, na mimi nimemwambia Bwana Godfrey pamoja na zawadi zake alizopanga, kwa sababu leo mko Arusha, na mimi na mkono wangu nitawapa. Kwa hiyo kwa timu itakayoshinda upande zote mtapewa mkono. Zawadi zilizopangwa sizijui, hii nawapa kwa sababu baada ya mchezo wa leo jioni mkae sehemu, mpongezane, mburudike, mkijiandaa kurudi kwenye sehemu zenu za kazi. Na wale ambao wamefika fainali, kama watashinda, sio bahati mbaya umeshindwa, lakini utapata angalau hizo tatu. Baada ya kusema haya machache, niwatakie kila la heri, niwatakie mchezo mwema. Tuko tayari kuangalia burudani. Asanteni sana.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji na viongozi wa mpira wa miguu ambao wameshiriki kwenye ligi hiyo wameshukuru uongozi wa CRDB kwa kuandaa michezo hiyo ambayo kwao ni fursa kubwa.
Kwa majina anaitwa Erasto Alfred Magoto, ni team manager wa Ulipotupo FC kutokea kanda ya Ziwa. Leo tulikuwa tunacheza mshindi wa tatu na tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa na kuchukua na kuwa washindi wa tatu. Timu yetu ilikuwa ni timu bora sana katika haya mashindano. Ilitokea bahati mbaya nusu finali tukawa tumepoteza game, lakini hatukukata tamaa.
Sababu tunajua mpira wa football una matokeo tofauti. Kwa hiyo tulifungwa, tukakubali matokeo, lakini tukasema mshindi wa tatu lazima tuhakikishe tunachukua huo mshindi wa tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumechukua mshindi wa tatu. Inshallah mwakani tutakwenda mpaka finali na tutachukua kombe, kwa sababu timu yetu bado ni bora sana kuliko timu zingine.
Kwa majina naitwa Abdalla Ramadhani Magoe, ni kapteni wa timu ya Ulipotupo FC, ni timu kutoka Lake Zone. Tulikuja kwa ajili ya mechi ya mshindi wa tatu na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kucheza mechi yetu vizuri na kuibuka na ushindi wa goli 3. Mechi ilikuwa sio nyepesi, ilikuwa ina ugumu wake, lakini nashukuru timu yangu kwa moja moja, watu wametoa mchango wao, wamejituma, wamejitahidi, ndio maana tumeondoka na ushindi siku hii ya leo.
Jina naitwa Aumsuri Mamkwe, ni HRBP wa kanda ya Dar es Salaam. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo ambayo tumetoka kuwa washindi, na niweze kuelezea tu kwamba lengo la benki kama tunavyofahamu ni kulinda afya za wafanyakazi, na ndio lengo haswa la kuwa na mashindano haya. Lakini kikubwa ni kuongeza undugu na upendo miongoni mwa wafanyakazi, na kama mlivyoona baada ya kushinda tumeunganisha timu zote mbili kucheza pamoja kuonyesha lile lengo haswa la benki. Kwa hiyo nashukuru sana kwa siku hii ya leo, na timu yangu nitaendelea kuiandaa ili mwakani inshallah ikiwezekana basi tuweze kushika ile namba ya kwanza.
Kwa majina anaitwa Cosmas Gabriel Sadat, ni meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kaskazini. CRDB tuna utaratibu kila mwaka, tuna mashindano yanayoitwa CRDB Super Cup, na leo ni kilele cha michuano ya CRDB Super Cup ambayo inakutanisha idara mbalimbali na kada mbalimbali za benki ya CRDB. Kabla ya fainali kufanyika, tumekuwa na mchezo wa kirafiki kati ya CRDB Veterans na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kimsingi benki ya CRDB tunaamini katika mahusiano na jamii. Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania ni wadau wetu wa karibu sana katika maendeleo. Tumekuwa tukishirikiana nao katika mahusiano mbalimbali, tumekuwa tukishirikiana katika nyanja mbalimbali, katika kusaidia jamii, katika afya, katika upandaji wa miti. Na leo katika kilele hichi cha Super Cup tumeamua kucheza mpira wa miguu, ambapo kwa bahati mbaya benki ya CRDB tumepoteza kwa penalti 5-4. Tunasema kwamba mpira ni urafiki na mpira una matokeo matatu. Mwaka jana tulicheza tukawafunga, mwaka huu tumecheza tumewafunga. Wenzetu wamesaidiwa na dua, kwa sababu nilikuwa nikiwasikia kila mmoja alikuwa anapiga, wengine walikuwa wanasoma kurujuani, wengine walikuwa wanasema kwa jina la Yesu. Ndio maana tumefungwa kwa urahisi zaidi. Na sisi next time tutajipanga, tutajua mbinu gani tutakayotumia. Asanteni sana. Naomba kuishauri jamii ya Watanzania tuendeleze mahusiano kama haya. Leo tumecheza na jamii ya Maridhiano, kesho tucheze na jamii na taasisi nyingine, na wenzetu pia jamii ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania nao wataendeleza wigo, nao pia leo wamecheza na CRDB, kesho wacheze na jumuiya nyingine.
Majina Sheikh Hussein Saidi, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mkoa wetu wa Arusha. Kwanza kabisa nianze kusema kwa baraka za siku ya leo, baraka za mvua, tumeweza kucheza mpira na ndugu zetu wa CRDB, na bahati nzuri leo ngekeo ilikuwa ni ya kwetu. Tumeweza kuwafunga kwa pena na tumewashinda. Lakini sisi kazi zetu ndio hizo, kwa sababu pamoja na maombi na mazoezi tunayo na nguvu ya kucheza tunazo.
Mimi ninaitwa Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Siku ya leo ni siku ya furaha na ushindi mkubwa sana kwetu sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Viongozi tumecheza, wachungaji, maaskofu, mashehe, viongozi wa mila, Mzee Ole Kisongo alikuwepo, kiongozi mwenyekiti wetu wa vijana wa Kimasai, shehe amekuwepo. Hii ni sherehe kubwa sana. Tunaipongeza benki ya CRDB kwa jinsi ambavyo wanapenda kushirikiana na jamii. Jambo kama hili tunapolifanya kwa pamoja ni kuonyesha kwamba benki ya CRDB ni benki ya jamii. Tumeshirikiana mara nyingi katika mambo mengi. Mimi ninaipongeza benki ya CRDB na ningeishauri benki zingine na taasisi zingine zichukue mfano mzuri wa benki ya CRDB wanavyojichanganya pamoja na jamii. Hiyo ni jambo la kuikumbuka au kupongeza benki ya CRDB.
Kwa jina anaitwa Isaac Olekisongo Meijo, ni kiongozi na ni mkuu jamii ya Masai Tanzania.
Nimeshiriki leo katika mchezo wa mpira kupitia JMAT, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu wa JMAT, lakini pia mimi ni mjumbe wa Jumuiya Umoja wa Machifu Tanzania. Mimi nawakilisha makabila iliyoko Tanzania kupitia Umasaini. Kwa hiyo na sisi kama hii ni sera, mchezo ni sera katika taifa sasa, kwamba ni sehemu ya afya. Nami nimewakilisha makabila wa Tanzania kwa nafasi ya uongozi wa mila.
Michuano hiyo imehusisha mchezo wa soka na mpira wa pete ambapo washindi wamepata kombe na kitita cha pesa taslim.
Kwa majina naitwa Nyesige Mutembei, natokea kanda ya Dar es Salaam. Pia ni kapteni wa timu ya Lipa Hapa ya mpira wa pete. Namshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Pia naushukuru uongozi wa CRDB kwa kutuandalia michezo ya namna hii. Ni michezo mizuri sana ambayo tunapata faida kubwa sana sisi kama wafanyakazi. Faida chache nitazitaja. Kwanza, tunajenga mahusiano mazuri kati ya kanda na kanda. Pili, tunajenga afya kwa sababu kwa nature ya kazi zetu muda mwingi tuko tumekaa kwenye viti, muda mwingi tuko kwenye banking hall, yani hatupati muda wa kutoka kwenda kufanya mazoezi. Lakini kwa michezo hii hakika tumepata faida kubwa sana, miili yetu iko sawa, hatupati magonjwa ya mara kwa mara. Otherwise namshukuru Mungu kwa kila kitu na uongozi wa benki ya CRDB.
Kwa majina ninaitwa Holo Buyamba, ni team manager wa timu ya Lipa Hapa Queens kutoka Dar es Salaam Zone. Ya majukumu yangu makubwa ni kuhakikisha timu inafika kwenye mazoezi kwa wakati, inafika kwenye mechi kwa wakati. Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa tough kwa sababu washindani wetu pia walikuwa wamejiandaa vizuri, lakini tunamshukuru Mungu kwamba timu yetu pia ilikuwa imejiandaa vizuri na ndio maana imeweza kupata ushindi wa leo, na tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ametupigania, hakuna injury na tumetoka salama.
Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.